Hakuna wanaopitia changamoto kubwa kama wale wanaojaribu kupungua, ili hali wanajikuta kula kula sana kwao ni changamoto, yaani kula hususani vyakula vya wanga, ila pia vyakula vyenye sukari kwa kiwango kikubwa kwao ni changamoto. Lakini pia wanajikuta tu hata hedhi tu kawaida hawapati. Hisia za tendo pia ni changamoto. Wakijiangalia tu hata hali za ukavu katika maumbile ni kitu cha kawaida kabisa. Huenda wajaribu kutafuta ujauzito kipindi fulani hivi ikashindikana, lakini pia huenda wana historia za mimba kuharibika mara kwa mara. Ila sio hivyo tu, wengi wao huwa pia wanajikuta wananenepa kupita kiasi. Ndio maana hadi unamkuta anaingia kwenye diet ambayo sio lazima, ila atalalamika hapungui. Hii my dear ni kutokana tu na kuwa na tatizo la PCOS. Yaani ukishakuwa na tatizo la PCOS litakucheleweshea wewe kupungua kwenye njia ya kawaida. Kwa hiyo kabla ya kufikiria unataka upungue au unataka upungue ili ubebe ujauzito, basi anza kuweka sawa hii changamoto ya PCOS, then kila kitu kitakuwa sawa, homoni zako zitafanya kazi kama inavyotakiwa na zitakuwa supportive. Hata kama kuna supplements ama kuna unachotumia ili uweze kupungua kwa haraka, basi utapata msaada na utapungua vizuri tu bila hata changamoto yoyote. Na napenda kusema kwa sababu gani? Wanawake wengi ambao walikuwa na changamoto ya PCOS huwa tuliwasaidia na wakawa vizuri.